Yo, yo, Master Moji ni Mocco Genius hapa, producer wa audio. Natazama Kaskazini TV. Usisahau kucomment, kusubscribe, utamia hiyo notification hapo chini hiyo nyekundu pap, ili kila kinachoingia kinakufikia unakuwa wa kwanza.
Okay, na kwa taarifa ambazo zipo tunajua kwamba Genius umeanza kurekodi tangu ukiwa mdogo. Ni producer gani ambaye alikuhamasisha wewe kuweza kuingia katika mambo ya kuproduce?
Mimi producer ambao wameniinspire ni hao ambao mpaka sasa hivi wapo wengine. Japokuwa kuna baadhi hawafanyi sasa hivi kama kina Kameta wale kipindi kile, kwa sababu ujue sisi marika yetu sisi tumeanza kusikia muziki na kuuelewa kipindi cha kina Kikulacho kile, kipindi cha kina Feruzi. Kwa producer ni wale kina P Funk Majani, kina Kameta sijui, wakaja kina Maneke, wakaja kina Mr T, wakaja kina Pancho, unajua hivyo. Hao ndio maproducer wengi ambao sasa hivi tuko, hao ndio watu ambao tulikuwa tunawasikiliza sana sana kwa hapa nyumbani. Kwa hiyo ndio maproducer ambao, yaani kwa hiyo maproducer wote ambao kwenye kile kipindi ambacho mimi sikuwa nafanya kazi wao walikuwepo, mimi nilikuwa nawasikiliza na walikuwa wananifundisha vitu wote, yani kina Master J sijui, yani wote, yani kina Marco Chali wote yani. Yes.
Okay, na kwa upande mwingine inabidi tufahamu kwamba ngoma ambayo ulifanya ambayo ilitambulisha au ikakutambulisha wewe kama Mocco, lakini pia mafanikio yote ambayo umepata kupitia kazi ambazo umeanza kuzifanya tangu Mocco umeanza kuwa producer mkubwa hapa town.